Bado mvutano mzito unaendelea kati ya Ibraah pamoja na Bando MC. Tunaelewa Bando MC wiki iliyoisha aliweka post kwenye kurasa yake ya Instagram akimtaka Ibraah arudishe ngoma yake kwenye mtandao wa YouTube, ngoma inaitwa Oya Oya ambayo Bando MC amefanya pamoja na Ibraah. Ni moja kati ya benga moja kali sana. Ukipita kwenye TikTok na Instagram Reels na kutana nayo huko, watu wanaifanyia challenge, wanakuambia tulipotoka ni mbali, wapo walokatisha safari. Noma sana. Na Bando alisema kwamba hajawahi kuona msanii mwenye roho mbaya kama Ibraah, kwani hiyo ngoma hawakupush, yani Ibraah hakuhusika kwenye kuipush, lakini ameenda kuishusha kwenye YouTube channel ya Bando, au sio? Then leo hii Bando ameshare na sisi moja kati ya chats ambazo amechat na management ya Ibraah, and then akaandika taarifa ifuatayo. Taarifa, habari ndugu zangu, siku ya Ijumaa saa 5 asubuhi nilimpatia masaa 24 msanii mwenzangu Ibraah airudishe video ya wimbo wangu kwenye mtandao wa YouTube baada ya kuifuta bila sababu zozote za msingi. Baada ya kauli ile, uongozi wake ulifanya juhudi za kuwasiliana na mimi na uongozi wangu ili kuimaliza swala hili, lakini bado hatukufikia muafaka kutokana na masharti walioyatoa dhidi yangu kwamba itabidi nije hadharani nimwombe Ibraah msamaha kwa kumdhalilisha, kitu ambacho sio kweli. Binafsi nilikataa kwa kuwa nilitazama kama bado ni jambo la kunikandamiza. Kiukweli nasikitika sana, kwani kijana mwenzangu huyu bado anaendelea kupanga mipango ya kudidimiza juhudi zangu za kujipambania kwenye mziki wangu, kitu ambacho ndio kinanipa ugali wangu na familia yangu. Leo asubuhi wamenitumia ujumbe unaosomeka kwenye posti yangu hapo juu kwamba wamedhamiria kushusha nyimbo yangu pia kwenye digital platform zingine zilizobakia. Kitu ninachoweza kusema mimi, sitarudi nyuma katika kupigania haki yangu ambayo ipo wazi kabisa, lakini pia natazama haya yote kama ni mpango wa kunikandamiza katika juhudi zangu ambazo zinachangiwa na chuki binafsi alionayo msanii mwenzangu Ibraah kwangu, kitu ambacho sikuwahi kukifahamu hapo kabla. Ninachoweza kusema, ninawaruhusu kuendelea na hatua walizoziamua kwa sasa, lakini ninachoahidi hili swala nitapambana nalo kiume mpaka dakika ya mwisho. Ameandika hivyo Bando kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram akisema kwamba management ya Ibraah imemtafuta Bando na kumtaka aombe radhi kwa kitendo ambacho alichokifanya, ni kama vile amemchafua Ibraah, and then pia wamemwambia kwamba hiyo ngoma pia wataiteremsha kwenye majukwaa mengine kama vile Spotify, Audiomack, Boomplay. Lakini Bando alichokizungumza mwishoni amesema kwamba yeye atasimamia msimamo wake na atapigana kiume kuhakikisha kwamba haki yake anaipata mpaka dakika ya mwisho. Ameandika hivyo Bando kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram. Huu bado sakata bado ni bichi kabisa kwa wasanii hawa wawili kati ya Bando pamoja na Ibraah, au sio bana? So ukiwa kama shabiki ya Bando ama shabiki wa Ibraah, unaweza kwa drop comment yako hapo chini. Unawashauri nini? Wamalizane ama ni aje hapo, ama wamalizane kimakaratasi ama wamalizane kiume? So dondosha comment yako hapo chini, na hii ni Cawabe Media kuanzia YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media.